Ukaribu wa Mama Chanja pamoja na Remmy umekuwa ni moja ya ukaribu ambao of course watu wamekuwa wakiuchukulia katika namna ambayo kuna kitu ambacho pengine kinaweza kuwa kinafichwa. Ijapokuwa watu wengi wanaamini kile ambacho Mama Chanja aliweza kukisema kwamba yuko na Remmy kama ndugu yake, yani kiufupi Remmy ni kama vile anamuita Mama Chanja kama dada tu ambaye wanaishi kihivyo, na tunaona historia yake pia tuliweza kuipata, lakini kuna siri ambayo inasemekana kwamba imejificha juu ya hawa watu wawili. Kwa inavyosemekana ni kwamba kuna jambo zito liko baina yao. Nitakwambia hapa juu ya kile ambacho maneno yamekuwa yakisemwa, lakini pia uhalisia ni upi. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu ukweli juu ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Lakini muhimu zaidi, naomba nikukumbushe pia kwamba niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakuletea updates nyingi sana na utakuwa unapata ukweli wa vitu vingi sana ambavyo wewe bila shaka una deserve kuvipata. Kwa hiyo point ya msingi naomba nikukumbushe tu kwamba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Ukicheck chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official kama kawaida, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakuletea zile zote exclusive ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale. Sasa bila shaka tunafahamu kwamba kumekuwa na ukaribu kati ya Mama Chanja pamoja na Remmy. And of course tumekuja kumfahamu Remmy katika kipindi ambacho Mama Chanja yeye ndio ambaye ameweza kumleta Remmy Town na tukaweza kumfahamu. Lakini before hapo tulikuja kupata historia kwa Mama Chanja, jinsi ambavyo aliweza kumkuta Remmy, mazingira yake na vitu kama hivyo. Mengi ambayo aliweza kuyazungumza Mama Chanja, lakini kabla sijakwambia hilo jambo ambalo sasa hivi linaonekana lime make headlines kinoma noma na minong'ono ikiwa mingi zaidi kuhusiana na hawa watu wawili, ngoja nikupe kiufupi historia ambayo Mama Chanja aliweza kueleza kwa maneno machache tu kuhusiana na Remmy, in case wewe hukuweza kuipata ile ambayo aliweza kuonyesha Mama Chanja kuhusiana na Remmy, alafu tuje kulinki na hili tukio ambalo linaendelea sasa hivi ama linazungumzwa ukweli juu ya ukaribu wa hawa watu wawili. Mama Chanja kwa mujibu wa yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alishagi kusema kwamba yeye mara kwanza kabisa Remmy alimkuta Geita huko kanda ya Ziwa ambako alivutiwa na Remmy kutokana na kwamba Remmy kwanza alikuwa na maisha magumu sana, alafu pia ni kijana fulani hivi mchapakazi sana, na unaambiwa kwamba alikuwa analala chini. Sehemu yake ambayo alikuwa analala alionyesha pia na kusema kwamba alikuwa na mazingira magumu sana, alikuwa ni mtu wa kuponda zege tu, na mwisho wa siku anapata pesa ya kula kiasi kwamba hata hela ya kulipa kodi ilikuwa kipengele. Akaonyesha pia mpaka chumba chake ambacho alikuwa anakaa Remmy, akasema kwamba alikuwa analipa kodi 20,000, lakini hata hiyo kodi 20,000 ilikuwa inamshinda sana. So Mama Chanja akasema kwamba yeye alimchukua Remmy akiwa anaamini kabisa kwamba Remmy anaweza kubadilisha maisha yake kupitia digital platforms tofauti tofauti kwa maana ya Instagram, TikTok, Facebook na YouTube. Akasema kwamba alikuwa anaamini kabisa kwamba Remmy angeweza kufanya kama ambavyo wanafanya wao na akaweza kutoboa katika maisha yake, na mwisho wa siku aachane na kutafuta pesa za kwa ajili ya kula, bali atafute pesa za kuendesha maisha yake na vitu kama hivyo. And of course katika hilo alifanikiwa sana, lakini baadaye baada ya kuonekana kwamba sasa mambo yamekuwa mengi zaidi na tuliona alimpangisha chumba na vitu kama hivyo, kuna mapya ambayo yamekuja kuibuka huku mwishoni mwishoni, ambapo sasa mwanzoni zilianza tu kama comments kimasihala tu kwamba mbona kama ukaribu wenu una namna fulani hivi unatia mushkeli, kwa sababu ukiangalia ilianza kama kawaida, alimpangishia chumba Remmy, ni chumba kizuri sana na alikuwa anaonyesha kila kitu Mama Chanja. Baadaye tulikuja kuona pia baada ya watu kuwa wanasema kwamba mbona kama Remmy usoni yuko sini nini, inatakiwa mfanye mtoto watu aweze kuglow na vitu kama hivyo, akasema kwamba sio kesi bwana, na baadaye akafanya hivyo na tuliona Remmy amekuwa akifanyiwa service na Mama Chanja. So sio kitu cha kushangaza kwanza kuona Remmy anafanyiwa service na Mama Chanja, kwa sababu ni kitu ambacho yeye kwanza Mama Chanja tu amemtoa kule, lakini kwa tetesi za karibu inasemekana kwamba hawa watu wana zaidi ya ukaribu wa undugu, yani huu dada na ukaka, wanasema kwamba umeficha mengi sana nyuma ya pazia, ambapo inasemekana sasa Mama Chanja amemchukua Remmy sio kana kwamba amemchukua kama tu amevutiwa kwamba pengine amsaidie, lakini pia inasemekana kwamba Mama Chanja amefall in love, kitu ambacho of course kinaweza kikakufanya ukashtuka kwamba ni kweli kuhusiana na ili swala kama hili hapa hivi. Comments zilianza kusema hivyo, lakini pia kuna baadhi ya comments ambazo zilikuja kuonyesha watu kama vile wanataka kuamini ni za wale watu kutoka maeneo ambayo Remmy ametokea na kuwa wanafunguka na kusema kwamba Remmy ameenda kule, lakini sicho kile ambacho amekuwa kikizungumza Mama Chanja kwamba eti anamchukulia kama mdogo wake, bali inasemekana kwamba kuna hidden agenda ambayo ndio kwamba Mama Chanja anamhitaji Remmy kuwa boyfriend wake. Sasa Remmy ni mdogo sana tunafahamu, Mama Chanja ni mkubwa. Ili swala lina ukweli au halina ukweli? Inawezekana au haiwezekani?
Mimi naomba nipate comment yako tu hapo chini kuhusiana na hiki, pengine tunaweza tukaprove tukajua ukweli kwamba je, inawezekana kweli hawa watu wawili wakawa couple au haiwezekani? Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.